Tuelekee katika maeneo ya Mombasa ambapo viongozi wa chama cha ODM katika kaunti hiyo wamemshutumu na kukishtumu chama cha ODM kwa madai ya kuwatenga wakati wa shughuli muhimu ya kitaifa kama vile shughuli ya kuwasajili wanachama wapya inayoendelea. Wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wa wadi Tudor Tobias Samba, viongozi hao pia wamemtaka aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho, ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama hicho, kushiriki kikamilifu katika masuala ya chama hicho, akisema kwamba kutokuwepo kwake katika chama hicho kumedhoofisha umaarufu wa chama hicho katika ukanda wa Pwani. Pia wanataka uchaguzi huo uwe wa kidemokrasia na juhudi za kuimarisha chama hicho zifanywe kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kuhusu Gavana Joho kutokuwa kwa function za ODM kweli imetuathiri. Hiyo nayo ni ukweli kabisa, sababu wakati wa Joho ilikuwa ni Joho alikuwa anatoa command, lakini sasa pia Joho pia tunamuomba kwamba hata kama ni likizo imeisha arudi sasa likizo. Sasa tulimpatia likizo sababu kushindwa ni shida, ukilose unaweza kuwa na shock.
Toka wakati wa Mheshimiwa Hassan Ali Joho, toka atoke katika chama cha ODM kidogo alienda nje, tumeona upungufu ya kuwa inataka mwamuko ama inataka rai mpya.
Tunataka Raila aensure ya kwamba hakuna ati watu wanakaa wanajadiliana ati fulani anachukua kiti fulani, fulani anachukua. Hapana, tunataka kwenda kwa uchaguzi na mchana na tuone vile kura inapigwa.